Rwanda ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo mwaka huu, mwaka 2024, wananchi wake wataelekea kwenye uchaguzi mkuu. Rais Paul Kagame tayari ametangaza nia yake ya kuwania nafasi hiyo. Hii itakuwa ni mara yake ya nne kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa nchi hiyo ambayo iko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Rais Paul Kagame ana historia ndefu na nchi hiyo. Kuanzia mwaka 1990 akiwa kamanda wa majeshi ya Rwanda Patriotic Front, aliongoza mapambano ya kuikomboa Rwanda. RPF ilisitisha mauaji ya kimbari mwaka 1994 ambayo zaidi ya watu milioni walipoteza maisha. Baada ya kushika hatamu, azma kubwa ya Rais Kagame imekuwa ni kuibadilisha nchi hiyo na kujikwamua kutoka kwa changamoto za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Amekuwa akitumia mbinu kadhaa katika malengo hayo, lakini mojawapo ya mbinu hizo ambayo inaonekana kuzaa matunda ni ile ya kuiuza Rwanda duniani kupitia sekta ya utalii.